Mafahali wawili hawawezi kuishi zizi moja. Moja.
Dada sikia, ili uone sasa mimi nakupenda. Mimi niko chini ya miguu yako. Dada jamani.
Fundi. Fundi.
Nani?
Uza hapa kaka.
Wapi?
Ah, kaka. Sijui wewe mtu TV.
Ah. Sukuma mlango.
Niambie.
Karibu.
Umelala mpaka saizi?
Eh, nimepumzika.
Eh, una maisha mazuri umelala saizi?
Ah, niende wapi?
Eh. Hebu tukae basi hapo.
Ah, ukaenda kama mke wangu, hebu kaa hapo. Umetoka wapi?
Sisi nimetokea kwangu nimekuja kwako hapa.
Na wangu, yaani kila siku nakutana na wewe ubadishi nguo hizi hizi.
Ah, wangu maisha yenyewe yako wapi? Kanzu mimi mzee wa makanzu nini msikitini muda wote ibada nini? Eh. Kwa hiyo tunafanyaje issue?
Ah, lile swala na wewe mbona ghafla hivi? Ah, ile issue bado sijafanikiwa kikweli.
Sijafanikiwa si hata hii uza afya.
Ah, wewe siuzi. Hivi unamjua mke wangu wewe au unaongea?
Ah, unayenyewe unampiga maneno tu kama maneno unapiga wengine wanakuelewa mke wako nani asije kuelewa. Si mke wako mbona hapa?
Mimi si nikwambia nitakupigia simu lakini
no. Kaka hela ikai. Hapa ninavyokuambia nimeshatumia 1000 hizo.
Basi mnomba hiyo hela mimi niibane hapa afu tutajua nitafanya.
Nikupe hela uniuzie maneno uongo.
Ah, we nipe hela hiyo afu mimi nikishaenda kule nitajua nitachofanya, nitakuletea TV.
Kumbuka tu pale uliniambia kwamba oh, sio mpaka mteja akileta tunamdanganya nyumbani nimeumia. Alafu huyo mteja nigeuke kuwa mjinga mimi uongo.
Ai sina wewe sijui yani leo umekuaje.
Sasa umenikata kwa basi haina noma ngoja. Niende tu huko mwanangu da. Maana nimekuja wangu ngaja kuja kuchukua TV nishamwambia mama mtu kule kuna TV kidogo inakuja wewe jiandae tu. Kesha ndawe pale kama move kibao. Na nani bado Ah, poa.
Unafunga lakini Unafunga.
Nini mlango au?
Unafunga. Sasa hapa amesha nanilii mafuta mandazi. Sijui.
Ndoto mfukoni, mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi. Manzese,
Kipenzi changu, kipenzi changu cha dunia. Nimeona ulikuwa umenitumia meseji. Ulituma kwa muda gani?
Saa 5.
Yaani meseji zangu zimechelewa kufika. Sijui wa mtandao wanazingua hawa na wenyewe Voda hawa. Hawa Voda nitaachana nao. Niweke ya Tigo wetu.
Eh,
Yes, inaitwa Yes. Niambie mpenzi wangu. Sako kamoyo kako vizuri. Sasa ujiandae. Nguo zote kusanya. Kesho nakufuata nyumbani, tunaenda nyumbani kwetu. Umeelewa? Eh?
Haya.
Mbona naitikia kinyonge? Vipi? Au kuna mpenzi wako mwingine humu kwenye simu?
Mimi sina nguo ila nina vijola viwili ndio nitakavyokuja navyo.
Kwa hiyo mimi sina hela kununua nguo. Mama kwani hajakununuaje nguo wewe?
Mamangu ananunuliaga simu ndio hivyo hali ngumu.
Nachokijua hiyo boxer hiyo chupi kila kitu option zote. Kesho tunaenda nyumbani, sawa? Tunaenda kuishi. Sawa kipenzi changu?
Ndio.
Basi mimi naenda. Nitakutumia message, sawa? Furahi basi kwamba unaenda kuolewa, unaenda kufanya manjonjo, kupika nini, si unajua?
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani.
Marahaba. Vipi? Maana kila siku ya nyumba ni kelele, watu sijui wafanyaje, mara wengine wanataka kuoa, wengine hawataki shule. Hivi mna nini lakini? Unataka kwenda shule?
Nataka.
Mbona shule ukienda kila siku unakuja matokeo yako ni chini chini chini, yaani umeshuka kabisa. Sijui unachokiwaza nini mdogo wangu.
Mwalimu tu atakuwa ananionea wivu.
Wivu? Yaani mwalimu akuonee wivu?
Kwa kipi hasa? Mimi yani leo ndio umejua kunichekesha eti mwalimu ananionea wivu. Mwalimu akuonea wivu wewe mwanafunzi wako. Kwa nini hasa?
Mimi sijui.
Yaani wewe kama umechoka kusoma mdogo wangu usipate shida. Njoo nyumbani, utaamka asubuhi, utafagia, utapika vitumbua, utapika maandazi, utapika sambusa, utaenda kusambaza na utuletee. Mara utakuwa umeshatusema. Ehe, so eti kila muda kutokwenda kutusemesha semesha hatutaki, na sisi tumechoka, walipaji ada tumechoka. Lakini dada.
Nilizaliwa kona ya Manzese, vumbi barabarani, ndoto mfukoni. Mama anauza vitumbua kwenye meza ya mbao, baba kaganda kwenye daladala za asubuhi.
Vipi, naona ndo umetoka sokoni?
Ndiyo, nimetoka sokoni.
Yaani hizo hela na wasiwasi ni za kuiba. Maana hana kazi, hajijui. Hizi hela ni za kuiba tu.
Nimepewa wifi.
Leo kesho mzazi wako anakuja kukutafuta, sio hataki lawama, hataki kesi. Kama mmeliziana wenyewe na hapa kwangu hatutaki, nyumbani kwetu hatutaki. Nendeni huko mkaanzishe maisha yenu.
Ndiyo, nimekubali.
Lakini yes, ukubali sikubali. Kwa mimi hapa sitaki mtu. Mkioana sijui na mkifanyaje mtachukuana.